السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أما بعد، أحباب الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watazamaji, tungependa tuchukue muda huu mchache wa kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, je, unajua ni ipi haki ya Allah kwa waja wake na ni ipi haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ushakaa ukajiuliza kama wewe binadamu, ni ipi haki yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na vile vile ushajiuliza ni ipi haki ya Allah kwako wewe? Kaa makini ndugu yangu Muislam, tuwe pamoja na tujue ni ipi haki yetu kwa Allah na ipi haki ya Allah kwetu sisi. Katika hadith ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, asimulia sahaba kama huyu Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Kabla kuendelea mbele, ma ismuhu, ni ipi jina lake? Ma ismu Muadh bin Jabal, jina lake ni jina gani? Tumezoea tu kusema Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal majina yake kamili huwa Muadh bin Jabal ibn Amr ibn Aus. Hili ndio jina lake kamili, aitwa Muadh bin Jabal bin Amr ibn As. Na vile vile kunia yake ilikuwa ni Abu Abdurrahman, alikuwa akiitwa Abu Abdurrahman. Na vile vile kad aslama wa huwa ibnu 18 sana. Subhanallah, sahaba kama huyu aliposlimu alikuwa umri wake ni miaka 18, bimaana alislimu hali ya kuwa bado ni mdogo sana. Asemaje Muadh bin Jabal? Asema kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-himar. Muadh bin Jabal atusimulia ya kwamba alikuwa nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kipando, bimaana walikuwa wako katika kipando cha punda. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wako juu ya kipando. Muadh asema kwamba alikuwa yuko nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala li, Muadh atuambia, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwambia yeye, yani Muadh, ya Muadh, ewe Muadh, atadri, je wajua, ma haqqu Allahi ala al-ibada, je wajua haki ya Allah juu ya waja wake? Wa ma haqqu al-ibada ala Allah, na ni ipi haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amuuliza Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, amuuliza, je, Wajua ni haki gani ya Allah kwa waja wake? Na vile vile, je, wajua ni haki gani kwa waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, kwa hishma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo wanayejua. Hii ndio adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu wake. Ukiangalia katika historia za nyuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa ni wenye kuwauliza maswali maswahaba, maswahaba hao ni wenye kuripukwa tu na kujibu, bali alikuwa swali kama lile wanaloulizwa wanasema Allahu wa rasuluhu a'lam, pamoja na kwamba jawabu la lile swali wanakuwa ni wenye kulijua, lakini walikuwa hawataki kulijibu. Huenda pengine ikawa lile jawabu lao ikawa limekuwa ni tofauti na lile analolikusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi Muadh bin Jabal akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye anayejua. Qal, Bwana Mtume akamwambia kumjibu yale maswali ambayo kwamba aliyemuuliza. Swali la kwanza alimuuliza, je, wajua haki ya Allah kwa waja wake? Akalijibu swali la kwanza akamwambia, haqqullahi ala alibad an ya'buduhu, haki ya Allah kwa waja wake wawe ni wenye kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo haki ya Allah kwa waja wake ambao kwamba ni mimi na wewe ambaye kwamba unainitizama. Haki ya Allah kwetu sisi ni tumuabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Bimaana tunapokuwa ni wenye kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa bado hatujamtendea Allah subhanahu wa ta'ala haki yake. Kwa hivyo haki ya Allah kwa waja wake ni kumwabudu yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Ma maana al-ibada? Tumepata ya kwamba haki ya Allah kwa waja wake ni kumwabudu yeye. As-su'alu yati, ma maana al-ibada? Ni nini maana ya ibada? Tumeambiwa kwamba ni tumwabudu yeye, ndio haki yake tumwabudu. Je, nini maana ya ibada? Jawabu latoka kwa Sheikh Ibn Taymiyyah fi risalatihi, katika risala yake inayoitwa Al-Ubudiyya, atupa jawabu la swali letu, maana ya ibada ni nini? Asema Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-ibada, hii neno ibada, ismun ni jina, jami'un lililokusanya, likulli ma yuhibbuhu Allah, kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ni jina ambalo kwamba lililokusanya kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana chochote utakachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala akakipenda kile unachokifanya, basi kile kinaitwa ni ibada. Mathalan kuswali ni ibada ambayo kwamba Allah anaipenda. Mathalan kufunga ni ibada Allah anaipenda. Hiyo yote itakuwa ni ibada. Aendelea kusema Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah, wayardahu, na vile vile awe anakuwa ni mwenye kuiridhia. Bimaana kile kitu ambacho kwamba utakachokifanya. Mwanzo kabisa tumesema ni kwamba Allah akipenda kile kitu ambacho kwamba utakachokifanya. Jambo la pili, wayardhahu, awe ni mwenye kukiridhia. Kwa sababu gani kasema hivyo? Utaona leo hii baadhi ya watu wanafanya mambo ambayo kwamba Hayapo katika dini, hayapo katika Uislamu, na wao wanalifanya lile jambo katika Uislamu. Kwa hivyo ibada ni jambo ambalo kwamba au ni jina ambalo kwamba lililokusanya mambo yote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yoyapenda na kisha anakuwa ni mwenye kuyaridhia. Ikiwa ibada unaifanya Allah anaipenda na kisha akawa ni mwenye kuiridhia, basi elewa kwamba ndugu yangu Muislam, hiyo itakuwa ni ibada. Akasema min al-aqwal, kutokamana na maneno, jina ambalo kwamba lilikusanya kile anachokipenda Allah na anachokiridhia. Min al-aqwal, kutokamana na maneno, ukawa ni mwenye kuzungumza maneno ambayo kwamba Allah anayaridhia, Allah anayapenda, hiyo inahesabika ni ibada. Mathalan, ukawa ni mwenye kuamrisha watu mema, ukawa ni mwenye kuamrisha watu, kukataza watu maovu, hii inakuwa ni al-ibada. Wal a'mal, na vile vile na katika vitendo, al-batin wadh-dhahir, na vitendo ambavyo kwamba viko wazi na vitendo ambavyo kwamba vilivyofichika. Kitendo chochote utakachokifanya Allah akakipenda, Allah akakiridhia, sawa umekifanya kwa dhahiri, sawa umekifanya hali ya kuwa uko peke yako, kinahesabika jambo kama hili kwamba ni ibada. Kwa hivyo tumemwona Ibn Taymiyyah rahimahullah alivyotueleza maana ya ibada katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ubudiyya, atuambia kwamba maana al-ibada ismun jami'un, ni jina lililokusanya likulli ma yuhibbuhu Allah, kwa kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa yardahu, na anakuwa ni mwenye kukiridhia, min al-aqwal, kutokamana na maneno, wal af'al wal a'mal, na vitendo, aldhahira wal batin, vitendo ambavyo kwamba ni viko dhahiri na vitendo ambavyo kwamba vilivyofichika. Kwa hivyo mpaka hapa tushajua maana ya ibada, ambayo kwamba hii ibada ndiyo haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kwetu sisi ambao kwamba ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapaswa kufanya ibada kwa wingi. Ndio pale Allah aliposema madhumuni ya kuletwa sisi hapa duniani, alipotuambia wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, mimi sikuumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Lakini cha kushangaza ni kwamba wako wanadamu ambao kwamba wanaopatikana katika ulimwengu kama huu wanaabudu asiyekuwa Allah, wanamwabudu asiyekuwa yule aliyewaumba. Utaona wengine wanaenda makaburini, wanayasujudia makaburi. Utaona wengine wanaabudu mang'ombe, wengine waabudu moto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa iweje kiumbe kama wewe uwe unamwabudu yule ambaye kwamba hakukuumba wewe? Elewa ya kwamba hii itakuwa bado hujamtendea haki Allah subhanahu wa ta'ala, bado hujakuwa ni mwenye kumtendea haki subhanahu wa ta'ala. Tumwangalie yule ambaye kwamba anayefanya kibri na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye kwamba anayejiona kwamba yeye ni jibabe katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala hazitekelezi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Allah ametuumba kwa ajili ya kufanyia yeye ibada. Sasa ikiwa wewe unakuwa ni mwenye kufanya kibri katika ibada za Allah, unapoamrishwa kwenda kuswali unalipuuza jambo kama hili. Inapokuja Ramadhan ukiamrishwa kufunga unalipuuza jambo kama hili. Sikiza Allah subhanahu wa ta'ala anakwambiaje. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ghafir aya ya 60, asema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Subhanal malikil quddus wal iyadu billahi. Wewe ambaye kwamba hutaki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye kwamba unaabudu makaburi, wewe ambaye kwamba unaabudu masanamu, wewe ambaye kwamba unaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, msikize Allah subhanahu wa ta'ala akwambia nini. Mwanzo asema waqala rabbukum ud'uni, Allah subhanahu asema niombeni mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala, astajib lakum, nitawajibu dua zenu. Hii ni kuonesha wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitaji sisi waja wake, niombeni nitawajibu. Kisha akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao kwamba wanaofanya kibri, wanaofanya kejeli katika ibada zangu. Yastakbiruna an ibadati, wanafanya kibri, wanafanya kejeli katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiambia kwamba Allah na mtume wake wamekuamrisha ufanye jambo fulani, wewe ukawa hutaki, sababu tu ya kibri, sababu ya kejeli. Ndio leo hii ukimwambia mtu kwamba swala zima la kuweka ndevu Bwana Mtume ametuhimiza, utaona watu wanaanza kufanyia istihzai, wale weka vindevu kama mbuzi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyesema kwamba watu waweke ndevu wapunguze masharubu. Utaona baadhi wanasema wale mawahabi msiwasikize. Mtume asema, wewe wasema wale mawahabi usiwasikize. Kwa hivyo hili ni jambo la hatari. Tunapoambiwa qala Allahu wa qala Rasul, letu lililobaki ni sam'an wa ta'an, sio kujadili kumwangalia mtu fulani ndo aliyosema, ikiwa yule aliyesema mimi sifati. Yule atakwenda na amali zake na wewe utakwenda na amali zako. Kwa hivyo ukiambiwa Allah kasema, Mtume kasema, wajibu ni kufanya kusema sam'an wa ta'an. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao kwamba wanaofanya kibri na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah asema sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wanakuwa ni wenye kudhalilika, hali ya kuwa wanakuwa ni wenye kuteseka katika moto kama ule. Mtu gani? Yule ambaye kwamba anayefanya kibri na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ufanye kibri na yule ambaye kwamba aliyekuumba katika ulimwengu kama huu hataki chochote kwako wewe, anachotaka tu ni umfanyie ibada peke yake. Leo hii unaabudu yule ambaye kwamba hakukuumba, unamwabudu kitu ambacho kwamba hakioni wala hakisikii. Kwa nini usiingizwe motoni iwe ndio jaza yako? Kwa hivyo ahbab fillahi, Muadh bin Jabal radhiallahu anhu aliambiwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, an ya'buduhu, ni kwamba wamuabudu, na tukaeleza maana ya ibada, na vile vile tumeeleza sahihi yule ambaye kwamba atakayefanya kibri na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kueleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, an ya'buduhu, wa muabudu yeye. Kisha akaendelea akasema, wala yushriku bihi shay'an, na wala wasiwe ni wenye kumshirikisha na jambo lolote, wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote. Leo hii shirki imeenea, shirki kila mahali, hata katika akwali zetu tunazozungumza zaweza kutuingiza katika shirki, hali ya kuwa sisi wenyewe hatujijui. Ndio pale mtu atalala hali ya kuwa ni ndio pale mtu ataamka hali ya kuwa ni mu'min, Ikifika usiku yualala hali ya kuwa ni mshirikina, kwa sababu mchana wake mzima amezungumza mambo ya kumtoa katika Uislamu, amefanya vitendo vya kumtoa yeye katika Uislamu hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui. Wala yushriku bihi shay'an, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni kwamba tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ma maana shirk? Ni nini maana ya shirki? Twaenda kwa shekhe wetu, shekhe ambaye kwamba aliyekuja kutoa bid'a akaleta sunna akaeneza sunna, ndio mpaka leo shekhe kama huyu anakuwa ni mwenye kuchukiwa. Ukiona mtu amrisha mtu akumbusha mwenzake afate sunna, anakuwa ni mwenye kumbandikiza shekhe kama yule ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kufanya dawa kama hii ya kueneza tauhid na kuvunja ibada ya makaburi. Leo hii mpaka leo bado anakuwa ni mwenye kuchukiwa, naye si mwingine ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Shekhe kama huyu Allah amweke mahali pema peponi. Alifanya ibada, alifanya juhudi kubwa ya kuondoa ushirikina katika ulimwengu, akawa ni mwenye kuleta tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mpaka leo hii washirikina wanamchukia shekhe kama huyu. Ukitaja masala ya kuabudu makaburi, tayari sema hawa ni mawahabi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuja kusafisha shirki kama hizi. Ndio akatueleza maana ya shirki, akasema Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, maana ya shirki huwa sarfu naw'un min al-ibada ila ghairi Allah. Maana ya shirki ni kule kuchukua sampuli ya ibada au ni kule kupeleka sampuli ya ibada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Bimaana ukafanya ibada yoyote kwa ajili ya kitu chengine, sio kwa ajili ya Allah. Mathalan, ukachinja kwa sababu ya kitu chengine, sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au ukafanya ibada fulani, mathalan ukaswali, lakini swala yako sio kwa ajili ya Allah. Unaswali kwa sababu jini wako amekwambia uswali. Unaswali kwa sababu bosi wako akwambia ukiswali nitakupa pesa fulani. Unaswali kwa ajili ya pesa, huswali kwa ajili ya Allah. Huwa sarfu naw'u min al-ibada ila ghairi Allah, ni kuipeleka sampuli ya ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au akaendelea kusema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, baada ya kutuambia kwamba ni kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaendelea kusema ama huwa an yad'u ma'a Allahi ghairihi, ni mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kisha awe ni mwenye kuomba na kitu chengine. Mathalan, ukaingia msikitini ukaabudu, ukaswali swala yako kama ni ya dhuhuri, kama ni swala yoyote, kisha ukifika nyumbani una chumba chako maalum, hicho chumba ni wewe peke yako unaingia. Ukiingia pale unafanya mambo yako ya ushirikina. Huku msikitini unamwabudu Allah. Ukiingia nyumbani kwako unaingia katika chumba chako unakwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Au akaendelea kusema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, au yaksuduhu bighairi dhalik min anwa'i al-ibada allati amara Allah biha, au mtu akakusudia kufanya jambo ambalo kwamba bighairi dhalik, silo hilo, min anwa' al-ibada, katika sampuli ya ibada allati amara Allah biha, ambayo kwamba Allah alomwamrisha. Bimaana ni mtu kufanya jambo ambalo kwamba Allah hajaamrisha kufanyiwa, ye akawa ni mwenye kulifanya. Hii ndiyo maana ya shirki. Ahbab fillah, tuambiwa kwamba Bwana Mtume asema katika haki ya Allah kwa waja wake ni kwamba wala yushriku bihi shay'an, wala wasimshirikishe na kitu chochote. Tuangalie hatari za shirki.
Hatari ya mshirikina, hatari ya yule ambaye kwamba anayeabudu masanamu, hatari ya yule ambaye kwamba anayesujudia makaburi, hatari ya yule ambaye kwamba anayemwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hatari nyingi mno, lakini tutakwenda kuangalia hatari mbili tatu ya kuonyesha kwamba huku kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo kwamba ni la hatari. Hatari ya kwanza, asema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Zumar aya 65 aliposema la in ashrakta, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min adh-dhalimin. Yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiza haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si kwamba ameambiwa yeye peke yake, bali pia zitufikie na sisi. Ambiwa la in ashrakta ya Rasulullah, laiti utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, utaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mwambia la yahbatanna amaluka, amali zako zote unazozifanya zitakuwa ni habaan manthura, zitafutiliwa mbali. Shirki moja tu utakayoifanya, amali zako zote zitakuwa ni zenye kufutika. Kwa sababu gani? Ya shirki ambayo kwamba ulioifanya. Tizama hatari ya ushirikina, tizama hatari ya shirki. Utakapofanya shirki, zile amali zako zote ulizokuwa mnazifanya nyuma, Allah subhanahu wa ta'ala anazifuta. La in ashrakta la yahbatanna amaluka, laiti utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atazifuta zote amali zako ulizokuwa ukizifanya. Kisha isitoshe asema wala takunanna min adh-dhalimin, utakuwa katika waja ambao kwamba waliopotea. Mshirikina huyo, mwanzo amali zake zote mema alizokuwa akizifanya zitafutwa, kisha atakuwa katika watu ambao kwamba waliopotea. Allah asitujalie miongoni mwao. Hii ndio hatari ya kwanza kwa yule ambaye kwamba anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, amali zake zote zinafutwa na vile vile atakuwa ni mwenye kuwa katika watu waliopotea. Hatari ya pili ya mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, asema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik, Suratu Nisa aya 48. Allah asema inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghfiru an yushraka bihi, hamsamei yule ambaye kwamba anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote ambaye kwamba atakayekufa hali ya kuwa bado hajatubia na huku duniani ilikuwa akimshirikisha Allah, basi mtu kama huyo hawi ni mwenye kusamehewa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hamsamehei yule ambaye kwamba duniani alikuwa akimshirikisha Allah kisha akaonana na Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kurudi nyuma, pasi na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi elewa mtu kama huyu hana msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau katika dunia kama hii ataomba msamaha akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akafa akaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mja kama huyu Allah atakuwa ni mwenye kumsamehea madhambi yake. Lakini akafa katika dunia kama hii hali ya kuwa bado unaabudu makaburi, hali ya kuwa bado unamshirikisha Allah, elewa ya kwamba ukienda mbele ya Allah huna cha msamaha, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo ni fursa urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujaonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah, wayaghfiru ma duna dhalik, na atamsamehea au atawasamehea wale ambao kwamba hawawi ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimalizia hatari ya mwisho au hatari ya tatu, hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Muslim min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man laki Allah, yule atakayeonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume asema yule atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala, la yushriku bihi shay'an, hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Bimaana yule akafariki katika ulimwengu kama huu, akenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah katika ulimwengu kama huu, basi Bwana Mtume asema dakhala aljanna, mtu kama huyu ataingia peponi. Mtu gani? Yule aliyekutana na Allah hali ya kuwa hakumshirikisha na kitu chochote hapa duniani, mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Tujeuze shilingi upande wa pili. Waman lakiyahu, na yule atakayekutana na Allah, yushriku bihi, anamshirikisha Allah. Upande wa kwanza alikuwa hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, ataingia peponi. Na upande wa pili yule akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu kama huu, basi Bwana Mtume atuambia dakhala an-nar, mtu kama huyu ataingia motoni. Kwa hivyo wale washirikina ambao kwamba wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sampuli ya aina yoyote ya shirki, afahamu ya kwamba akikutana na Allah hali ya kuwa bado yuko katika hali hii, atakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na atakuwa ni mwenye kuingizwa motoni, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoitoa. Tayib, turudi katika hadithi yetu ya Muadh bin Jabal radhiallahu anhu, baada ya kwamba ashamweleza Bwana Mtume ashamweleza Muadh bin Jabal ni ipi haki ya Allah kwa waja wake, akasema yaabuduhu, wawe ni wenye kumwabudu Allah, wala yushriku bihi shay'an, na wala wasimshirikishe na kitu chochote. Kisha Bwana Mtume akaendelea kusema wa haqul ibada ala Allah, na haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya waja au haki yetu sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni haki gani? Asema Mtume, an la yu'adhibu man la yushriku bihi shay'an. Angalia hatari ya ushirikina. Asema Allah, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatomuadhibu yule ambaye kwamba hamshirikishi na kitu chochote. Bimaana yule ambaye kwamba hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Hii ndio haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba yeyote ambaye kwamba hamshirikishi Allah basi hatakuwa ni mwenye kuadhibiwa, na kinyume chake yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Qultu, Muadh bin Jabal radhiallahu anhu akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume Allah, afala ubashira nnas, je, nisiwape bishara watu kwa jambo hili? Baada ya kwamba ashaelezwa ni ipi haki ya Allah kwa waja wake na ni ipi haki ya waja kwa Allah, Muadh bin Jabal akamwambia Bwana Mtume, je, nisiwape bishara watu katika jambo kama hili? Qal, Mtume akanena, la tubashirhum fayattakilu. Mtume akasema la tubashirhum fayattakilu, usiwape bishara wakawacha kufanya bidii. Bimaana usiwaambie jambo kama hili. Kwa sababu gani? Wataanza kufanya mambo yani ya kujivutavuta na hawatakuwa ni wenye kufanya bidii ya aina yoyote. Ahbabul mushahidun, mpaka hapa tushaona ni ipi haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake na ni ipi haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwamba haki ya Allah kwa waja wake Ni kwamba aabudiwe yeye peke yake na asiwe ni mwenye kushirikishwa. Na vile vile haki ya waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba Allah hatowaadhibu wale ambao kwamba hawamshirikishi na kitu chochote. Ndugu yangu mtazamaji, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu, ikiwa ulikuwa unakwenda kinyume na mafundisho kama haya, basi ni wajibu wako urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ukuwa hutimize haki ya Allah, basi fanya utimize kabla hujakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni tumwabudu Allah peke yake na tusimshirikishe na Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran kwa muda wenu wa kunisikiza. Wabillahi tawfik.